Mimi naitwa Helman Nestori Shehemba. Ukishaona neno Shehemba ujue tu kabisa kwamba huyu ni Msambaa.
Ya, ni mtu wa nyumbani.
Ni mtu wa nyumbani. Mimi ni Msambaa kabisa wa Lushoto, nimezaliwa Bumbuli Mission pale na nimesomea pia shule ya msingi Bumbuli la kwanza mpaka la saba, lakini baadaye nikafanikiwa kusoma sekondari pia Shambarai pamoja na Bumbuli sekondari, lakini baadaye nikahamia Dar es Salaam kuendelea na masomo mengine, lakini mimi ni mwenyeji kabisa wa huku. Kwa hiyo huku ni nyumbani.
Karibu sana.
Asante sana.
Tunacho karibu nyumbani, kwanza kabisa karibu nyumbani, na tunachotaka kuzungumza leo ni swala la utalii. Tumekuwa tukipishana kidogo, maana naona mambo ratiba ilikuwa hazikai sawa.
Ya, ni kweli. Labda nikizungumzia sekta ya utalii kwa upande wa Lushoto, ni sekta kubwa sana na pia kuna opportunity kubwa sana ambayo watu wengi ni kama hawajaiona. Kwa mimi ambaye nimezaliwa huku na nimekulia huku, kuna vitu vingi sana ambavyo nimeviona kwa upande wa Lushoto ambao kama tutachukua baadhi ya hatua fulani inaweza kusababisha Lushoto kuwa destination nzuri sana kwa ajili ya utalii. Na tunapozungumzia Lushoto kwa kihistoria, ni mji ambao ulitawaliwa na Wajerumani miaka ya nyuma, na unavyojua wenzetu wakishapenda mahali ujue patakuwa ni pazuri, na ukija Lushoto kama unavyoona mandhari ni sehemu nzuri sana kwa utulivu, ni sehemu nzuri ambayo pia ina hali ya hewa nzuri, ina vivutio vingi ambavyo unajua kwa baadaye tutavielezea na nini, lakini kwenye sekta ya utalii Lushoto ni sehemu nzuri sana ya kuja kutembelea. Kwa hiyo kwa watu ambao hawajafika Lushoto, wakija Lushoto wataamini hiki ambacho ninakisema. Na mara zote nimekuwa nikijaga na marafiki zangu Lushoto kwenye eventi mbalimbali. Mtu akija kwa mara ya kwanza akirudi Dar inakuwa ni historia kwamba kumbe Tanzania kuna sehemu nzuri kiasi hiki eh?
Virgin Land.
Virgin Land kama unavyoona na nini eh? Na wengi wanakuja huku, wanakuja tu wanapumzika, nakwambia ni ukikaa huku bwana, hata akili inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo Lushoto ni potential kubwa sana kwenye upande wa utalii. Yes, yeah.
Na wewe umeiona hivyo, unatamani watu waone vitu gani hasa ambavyo unaweza ukavita wewe ni utalii? Maana kwa kawaida unaweza kuta kitu cha kawaida kwako, lakini kwa wewe mwenyeji ni kawaida, lakini mgeni akija sema hii kitu kwetu hakuna bwana, hiki inaweza kuwa ni sehemu ya utalii.
Yes. Yes, yeah.
Wewe ni kitu gani ambacho umekiona ni very specific?
Ya kwanza Lushoto tunapoizungumzia kwa ujumla, utalii ambao ni mzuri zaidi ni utalii wa nature, kwa sababu Lushoto mara nyingi ardhi yake na namna ambavyo ilivyo ni sehemu ambayo kuna utalii wa asili kulingana na mazingira, misitu tulionayo na vitu vya namna hiyo. Lakini pia kwa upande wa Lushoto kuna vivutio ni vingi ambavyo naweza nikavielezea tu kwa uchache baadhi. Unajua, kwa mwenyeji aliyeko Lushoto anaweza akaona kawaida, lakini kwa mgeni ambaye anakuja kwa mara ya kwanza Lushoto akiviona ni kitu ambacho huwa wanashangaa sana. Na vivutio viko vingi. Kwa mfano tunazungumzia kwenye upande wa misitu ya asili. Tuna Magamba Forest ambao ni msitu mkubwa sana ambao una vitu vingi vya kuweza kuona. Wanyama, hakuna wanyama wakali, lakini kuna nyama asili ambao unaweza ukawaona, vitu kama vinyonga. Kuna miti mingine ambayo kwenye Magamba Forest ukiona ni dawa na vitu vya namna hiyo. Kwa upande wa misitu tumejaliwa kuwa na misitu ya kutosha, lakini pia kuna waterfalls. Najua wengi ni wapenzi wa waterfalls. Unajua watu wengine waterfalls wanaziona kwenye movie na nini, lakini nafikiri kwa Lushoto, sio nafikiri, ndio sehemu ambayo ina the best waterfalls kwa mimi, kwa experience yangu. Kwa mfano ukizungumzia Kisasa Waterfalls ambayo inapatikana Dochi pale, na ndio waterfalls nafikiri yenye urefu mkubwa kuliko yote kwa Lushoto hii nzima, sijajua kwa sehemu zingine. Na ni sehemu nzuri pia ya kutembelea, ina utulivu mzuri na nini, lakini pia kwa viewpoint Lushoto it's the best. Nazungumzia Irente viewpoint ambayo ndio viewpoint ambayo the best kwa Usambara, kwa milima ya Usambara. Lakini pia kuna vivutio ambavyo Wajerumani waliacha kama majengo ya zamani. Mfano kama ukienda Bumbuli pale kuna kanisa ambalo nafikiri mwaka 2026 litatimiza miaka 100 ambao linaitwa Bumbuli Lutheran Church. Lakini pia ukienda Bumbuli pale utakuta kuna hospitali ya Bumbuli ile Mission. Ile ni hospitali ya kwanza kujengwa hata kabla ya KCMC. Watu wengi hawana hiyo historia. Ilijengwa mwaka 1922. Nafikiri unaweza ukaona vitu vya namna hiyo, lakini pia kuna German Cave ambayo tunaipata Magamba pale, unaweza ukaiona. Yapo makaburi ya Wajerumani ambao waliacha. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mtu unaweza ukaja Lushoto ukajifunza na ukajionea. Vivutio ni vingi sana sana sana.
Vivutio ni vingi sana. Wenyeji wa Lushoto wanaweza wakavitumiaje hivi kwa kama ni sehemu ya fursa ya ajira kwao?
Mimi naweza nikashauri kwa vijana ambao sisi tuko Lushoto na wenyeji wa Lushoto. Ukisoma hata kwenye maandiko watu wanasema nabii hakubaliki nyumbani kwao, si ndio? Eh? Kwa hiyo unaweza kuwa na kitu fulani ambacho ni cha thamani, kinaweza kaongeza kipato kwenye maisha yako, lakini ukakichukulia ni kitu cha kawaida. Mgeni anapotoka mbali akija kukiona anaona kwamba this is a potential ambayo inaweza kusaidia kuweza kumsaidia kiuchumi. Kwa mfano mimi ambavyo ninavyoona kwa vijana wa Lushoto na wakazi wa Lushoto, tukiweza kuingia kwenye hii sekta ya utalii inaweza ikatusaidia pia kwenye kujikwamua kwa masuala ya umaskini, kwa sababu vivutio vipo vya kutosha. Ni kwamba tu havijatangazwa sana na nini, lakini tunamshukuru Mungu saizi kuna progress inakuja, kama nyie mnavyotuhoji kama hivi, ni hatua nzuri sana ya kuweza kuitangaza Lushoto kwa ujumla. Kwa hiyo kama vijana wanaweza wakajiorganize, wakaziangalia hizo fursa, mfano kama kuna fursa mtu kama unaweza ukajenga hotel, tunaalika pia na wawekezaji pia, kwa sababu Lushoto pia potential ipo kubwa kwenye masuala ya utalii, tunaita wawekezaji pia waweze kuja kuwekeza, lakini pia kwa vijana wakajiinvolve labda kwenye masuala ya mambo ya tour, kuwaelekeza wageni, kufanya vitu vya namna hiyo ambayo inaweza ikasababisha pia kujikwamua kiuchumi kwenye issue ya transport, kwenye issue ya vyakula na vitu vya namna hiyo, inaweza ikasaidia pia kuwapatia vijana ajira kwenye upande wa utalii. Kwa hiyo potential ni kubwa sana kwa upande wa Lushoto. Yes.
Kwa upande wako wewe ulishafanya hatua yoyote masuala ya uwekezaji katika utalii?
Yes, mimi nina campsite iko Bumbuli ambayo nafikiri mwakani nitailaunch rasmi, inaitwa Zumbe Camping Site, lakini pia sasa hivi nina cottage pale Bumbuli inaitwa Zumbe View Cottage iko pale, na pia nina kampuni inaitwa Giaro Africa ambayo huwa kawaida tunaandaa safari watu wanaotaka kuja kutalii especially Lushoto, kwa sababu mimi market yangu kubwa sana iko Lushoto na nini, kwa hiyo nina hiyo kampuni inaitwa Giaro Africa ambao huwa tunaandaa hizo kwamba kama mtu anataka kuja Lushoto, anataka kubook hotel, anataka kuja kutembelea vivutio na nini, tuna organize hizo safari pia. Watu wanakuja wana enjoy then wanarudi. Kwa hiyo na mimi pia sio kwamba ninazungumza, lakini pia niko ndani ya hiyo industry.
Lakini yamo ndani.
Yes.
Nimesikia kuna hili swala la Magamba Walkathon.
Yes.
Ni nini hiki?
Sisi kama wadau wa utalii na baadhi ya watu ambao wanaipenda Lushoto, imeandaliwa hiyo kupitia ofisi ya mkuu wa wilaya wa Lushoto kwamba tutakuwa na hiyo Magamba Walkathon ambayo itafanyika tarehe 16 na tarehe 17 Disemba. Kwa hiyo tutaanzia kwenye msitu wa Magamba pale, na tutakuwa tuna matembezi ya kilomita 5, 10, 15. Lakini pia tutakuwa tuna mbio za baskeli pia na nini, lakini pia na zawadi zitatolewa kwa watu ambao watashiriki, na matangazo nafikiri tutaendelea kuyatangaza. Kwa hiyo hiyo itafanyika tarehe 16 na tarehe 17 ambayo itakuwa ni siku mbili. Na kwa Lushoto hii ndio event yetu ya kwanza kabisa kubwa ya masuala ya utalii ambayo inaandaliwa. Kwa hiyo nitapenda wadau mbalimbali waweze kushiriki kwenye jambo hili. Detail mtazipata, lakini pia kwa shilingi 30,000 tunapata t-shirt na baadhi ya vitu. Kwa hiyo tunatamani watu wa Lushoto na nje ya Lushoto na Tanzania kwa ujumla muweze kushiriki jambo hili, kwa sababu itakuwa ni jambo jema ambalo litasababisha pia kuweza kuitangaza Lushoto kwa ujumla. Yes.
Tunaposema walkathon tunamaanisha nini?
Ni kama matembezi.
Okay.
Yes, ni matembezi ambao matembezi yetu yatafanyika katika msitu wa Magamba Forest. Yes. Yeah.
Unadhani mwitikio ni mkubwa kiasi hicho kwa watu wa Lushoto mpaka sasa?
Mwitikio, yes, mwitikio upo tunauona, kwa sababu kitu chochote unachokianza kwa mara ya kwanza lazima changamoto zipo, kwa sababu watu hawakifahamu. Unajua tofauti na wenzetu ambao wako nyanda za huko Arusha ama wapi, ni vitu ambavyo wamevianza kwa muda mrefu. Lakini kwa huku kwetu Lushoto ni kama ndio festival yetu ya kwanza kabisa. Kwa hiyo challenge zipo, lakini tunamshukuru Mungu kwamba mwitikio upo pia kwa watu. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea kupush vitu kama hivyo, tunaamini kwa baadaye zitakuwa ni festival kubwa sana na zitasababisha pia hata uchumi kuweza kukua, kwa sababu watu watalala kwenye mahotel, chakula watu watauza, vinywaji watu watauza na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo itasaidia kuweza pia kukuza pia uchumi na kuwapatia pia vijana ajira. Yes.
Na una ushauri gani au una neno gani la mwisho ambalo unaweza ukaongea kuhusu summary ya hiki tulichokizungumza?
Kuhusu utalii kwa ujumla.
Utalii kwa ujumla, kwa maana ya walkathon yenyewe pale, maandalizi yake yalipofikia mpaka sasa, hatua za kufuata ili kuweza kupata tiketi labda au usajili, ni nini inaweza kikafanyika?
Yes. Yeah. Okay. Kwa upande ya hii ambayo tunaiandaa ambayo tutaifanya tarehe 16 tarehe 17, kwa mawazo yangu ni kwamba watu waendelee kufuatilia, kwa sababu vitu vingine tutavirusha kwenye social media, watu wataona.
Itakuwa ni event nzuri, hicho ndio ninachoweza kuahidi. Itakuwa ni event nzuri sana ambayo unajua pia italeta impact.
Mimi naamini event nzuri kwa sababu nilisoma nikaona kama kuna baadhi hata ya wasanii tayari wameshaanza kujiandikisha na wamekiri kwamba watakuwepo.
Yes. Okay. Yes.
Kwa hiyo unajua jambo lolote likishahusisha watu ambao ni maarufu mara nyingi huwa linaleta msisimko zaidi. Lakini bahati mbaya zaidi nadhani jamii yetu bado ya Lushoto bado hawajalijua hilo.
Okay.
Sijajua kwamba kuna njia gani itatumika ambayo inaweza ikawa conscientize watu walioko Lushoto, kwa maana sijui itakuwa ni public announcement itafanyika au itakuwa ni mabango yatakuwa yanachapishwa.
Okay.
Kwa sababu naamini kabisa kwamba social media pekee wachache wanaweza wakazama huko, wale ambao wako katika age yetu, lakini wale watu wazima ambao watatamani kutembea misituni na kufanya utalii wanahitaji kupata njia nyingine ya matangazo.
Yes. Okay. Sawa. Sio mzungumzaji sana kwenye hilo, lakini at least nina detail baadhi. Mabango yataprintiwa na yako kwenye process ambayo yatawekwa, na kutakuwa kuna flyers pia ambazo watu watagaiwa, na kama sikosei, japo sio mzungumzaji, ni kwamba nafikiri kutakuwa kuna PA pia, matangazo ya kupita kuwatangazia watu kwamba tarehe fulani kutakuwa kuna jambo linafanyika hapa Lushoto. Kwa hiyo hilo ninaamini litafanyika. Yes.
Tupe sasa neno lako la mwisho kuhusu utalii.
Kuhusu utalii ni kitu kizuri sana kwa sababu nilifanikiwa kwenda Zanzibar kwenye summit moja ya tourism kule na nikajifunza vitu vingi sana. Utalii ni chain, ni mzunguko ambao watu lazima waweze kufahamu, kwa sababu mtu atakuja atalala kwangu, lakini mahali pengine atatumia usafiri wa mtu mwingine. Kwa hiyo hii ni chain business. Kwa mimi ninachoweza kushauri ni kwamba kwa watu wa Lushoto tujipange kwenye sekta mbalimbali, sekta za chakula, sekta za usafiri, sekta za malazi, mapokezi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo hicho ndio jambo ninaweza nikawashauri kwa watu wa Lushoto, kwa sababu hii industry haifanywi na mtu mmoja. Yaani utalii ni kama mnagawana keki. Huyu atalala hapa, akitoka kwako atachukuliwa na tour guide, naye atapata riziki, atachukuliwa na mtu fulani hivyo kwenye transport na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kwenye upande wa utalii, tukiweza kujipanga hivyo, Lushoto kuna potential kubwa sana kwenye upande wa utalii. Tupushi tu kuitangaza. That is my advice.
Asante. Asante sana.